Hai, ni aje wazee, mimi ni MC Manu hapa na katika Promise Media Entertainment na niko tayari kuweza tukwenda kuletea kipindi Gumzo Mtaani, na leo niko katika mji wetu wa Maungu na nataka niingie vijijini niweze kuhoji jamaa ama majamaa zangu kuhusu jambo fulani. Kwa hivyo jumuika tu pamoja nami napoenda kukutana na jamaa mtaani tuweze tukwenda kushiriki katika gumzo ambalo naamini kwamba litakuacha ukiwa na furaha, ukiweza tukwenda kucheka, na tukizidi tukuendelea utaweza tukwenda kuingia katika YouTube channel yangu kama Promise Entertainment, pale utaweza kunipata, uweze kusubscribe, uweze kushare na comment pia, na naamini kwamba itakuwa ni support ya kutosha. Kwa hivyo tutakuwa tunakutana kila siku ya Ijumaa na mambo yatakuwa ni mazito sana. Kwa hivyo karibuni tuweze kujumuika napoenda kuhoji wa jamaa. Naweza kumuona mzee Daudi yuko hapa, namuona mzee Masai yuko hapa. Basi bila shaka nitakuwa na wahoji ama nitakuwa nazungumza nao na itakuwa ni vizuri sana. Ni aje wazee wa kazi?
Na safi, unaendeleaje?
Nashukuru.
Ah.
Naona mko kwa drafa.
Hapa.
Hivi nani mkali kuliko mwingine hapa?
Hapa.
At least tunasukumana sukumana.
Mzee Daudi najua si mchezo, lakini pia Masai naye kila wakati yuko na hili dude hapa kila siku. Kwa hivyo nadhani nyote hapa
Tunacheza cheza.
Hawa.
mnacheza cheza tu. Sawa sawa.
Eh.
Nilikuwa nina swali ambalo nahitaji nikapata tu kwenda kuuliza. Tuko katika tu kipindi ama katika show ambayo tunaita Gumzo Mtaani.
Mhm.
Na katika Gumzo Mtaani huwa tunashiriki katika mambo tu tofauti tofauti ambayo yanaendelea mtaani. Na nilikuwa nataka niulize swali.
Ndio.
Tulipokuwa watoto wadogo sana, na naamini kwamba pia nyinyi mlipokuwa wadogo sana, kuna maneno ambayo tulikuwa tunadanganywa na wazazi wetu.
Mm.
Mengine alikuwa ni ya kusababisha muda usonge, mengine alikuwa ni ya kusababisha labda mambo tu kama hayo.
Ndio.
Kwa hivyo nilikuwa nataka niwaulize, na labda tu nianze na mzee Masai.
Aha. Ndio.
Ukiwa mtoto mdogo, ni jambo gani ambalo unalitafakari unaona wazazi walikudanganya wewe?
Ile niliona walinidanganya. Walinidanganya.
Ni jambo gani ulipokuwa mtu mzima ulisema hapa lazima nyanya alinidanganya ama mama alinidanganya?
Mimi kwa kweli sijaona jambo la nidanganya.
Satan, you are a liar.
Mambo yote yale ambayo mzazi wako alikueleza ukiwa mtoto mchanga mpaka sasa ushakuwa mtu mzima ni ya ukweli kabisa.
Mambo yote mpaka saa hii ile nilishika, mimi niliona kama ni ukweli.
Asante sana. Wacha nigeuke kwa mzee Daudi. Bila shaka ni mzee wa kazi, mzee matata sana.
Eh.
Mzee Daudi, ni jambo gani ambalo unahisi ya kwamba nyanya, mababu ama mama walikudanganya ulipokuwa mtoto mdogo? Mambo mengi. Wakati mwingine tuliwekewa mawe kwa jiko yanachemshwa na mbao ngojeni, kumbe si chakula, ni mawe yanaendelea kuchemka. Ni jambo gani ambalo unahisi ya kwamba ulidanganywa mzee Daudi?
Kitu ile shida moja iko. Mimi sijaona baba yangu. Baba yangu alikufa nikiwa mdogo sana.
Na babu yako?
Hata babu yangu alitangulia mapema.
Oh. Kwa hivyo kufaulu kulelewa na hao watu wazee wazee kidogo ambao wangeweza kudanganya labda uweze kupushi muda ama kuweza kutengeneza story. Okay.
Sikukuwa na muda wa kutafakari kitu kama hiyo, lakini nilikuta mama yangu. Mama yangu naye alikuwa mtu mshamba,
How?
hata hakukuwa na noma.
Oh, alikuwa ni mshamba kabisa, alikuwa haelewi lolote.
Sasa unakula yangu kwa yangu.
Basi naona wazee niweze kuacha, maanake naona nyinyi mlikutana na wazazi wazuri kidogo, si kama sisi wenzenu.
Asante.
Endeleeni kucheza drafu, tutakutana wakati ule mwingine.
Eh.
Kamanda, naomba tu nikapate kuuliza tu baadhi ya maswali na nitafurahia tu kuweza tukwenda kujumuika na wewe katika Gumzo Mtaani siku ya leo.
Sawa sawa.
Ya, swali la kwanza nilikuwa natamani
Boni, boni, kidogo ndio hapo.
nikuulize, hivi kamanda, ni uongo gani ambao unaweza kuwa ulidanganywa, yaani mpaka wa leo unahisi ya kwamba kweli wazazi walidanganya nikiwa mtoto mdogo?
Yeah.
Kitambo kidogo, lakini ile uongo yenye nakumbuka siku moja bana, kwa wakati wa kiangazi hivi, mshwa mawe bana, tungoja chakula mawe bado hapo sasa, mimi nangoja ni chakula, mawe ilichemka tukalala
Ya. Mawe akabandikwa motoni, mkaambiwa ni chakula kinachemka, mkalala usingizi mpaka
usingizi mpaka ukakucha, nashindwa kuna chakula asubuhi.
Asante sana. Nadhani hapo mama alicheza pati yake. Swali la pili ambalo natamani nikuulize, nilikuwa nataka tu nikuulize, maana naona ni kijana mdogo, labda unashabikia ligi gani katika ulimwengu huu?
Ehe. Mimi nashabikia England.
England. England EPL.
EPL.
EPL unashabikia timu gani?
Arsenal.
Wewe ni Mwarsenali.
Arsenal, mimi ni Arsenal. Kabisa.
Asante sana. Swali lingine nilikuwa kuulize, bila shaka wewe ni mtu wa muziki.
Sana.
Wapenda ngoma za wapi?
Muziki napenda. Ngoma za hapa hapa kwetu Taita Taveta ndo napenda hizo ngoma.
Aha.
Kuna wajamaa wengine fulani hivi Great Sons. Hao jamaa na mind sana.
Aswa. Hebu ni kina nani hao? Hebu.
Great Sons wameimba ngoma moja inaitwa Pray for Nature, wameimba Rada, wakuja sasa.
Ndio. Wewe ni mzee wa kazi na nilikuwa na kuna swali ambalo tulikuwa tunaulizana leo katika Gumzo Mtaani. Hivi ni uongo gani ambao unahisi ya kwamba ukiwa mtoto mdogo ulidanganywa na wazazi? Maanake wazazi wetu zamani waliweza kutuweka na hizo mauongo uongo nyingi. Sijui unahisi ni uongo gani ambao ulidanganywa kabisa ulipokuwa mtoto mdogo? Nipatie moja tu, sitaki mengi.
Sasa moja gani na tumedanganywa tukazoea.
Moja tu, moja tu, moja tu, nipatie moja tu.
Hakuna moja, tumechanganywa tukazoea.
Give me just one confirmation again.
Moja tu, kwa mfano ni gani ambalo unahisi ya kwamba wazazi walikudanganya kabisa? Tukuuliza tu baadhi ya maswali na tungeweza kufurahia sana kujumuika pamoja na wewe. Uko tayari?
Niko tayari. I'm very ready.
Okay, sawa sawa. Swali la kwanza nilikuwa natamani kuuliza ni tukiwa watoto wadogo tulidanganywa na mauongo mengi mengi tu ambayo amesababisha wengine tukakua ama tukalala ama tukafanya nini.
Yeah.
Ningetamani tukujue hivyo ukiwa mtoto mdogo, kwanza kwa ulidanganywa juu ya jambo gani?
Don't ask me that stupid question.
Mi nikiwa mdogo chenye nilidanganywa ni kuwa
What's wrong with you?
Sorry. Nikiwa mdogo chenye nilidanganywa ni kuwa we
Allah, Allah, Allah.
sawa, chenye nilidanganywa nikiwa mdogo ni kuwa nitanunuliwa ndege nikipita mtihani shuleni nikishika namba 1.
Ah, no. You sure say you no confuse?
Aha, si unaona sasa mambo kama hayo, lakini mpaka leo bado ndege hujaipata.
Yeah. Mpaka leo ndege sijaipata, lakini pia labda ningeipata, lakini sikuweza kuwa hiyo namba 1.
Okay, sawa sawa, asante sana kwa jibu hilo.
Okay.
Alafu swali la pili nilikuwa natamani kuuliza, bila shaka wewe ni shabiki wa mpira.
Sana sana sana. Pia mimi ni mchezaji wa mpira vile vile.
Aha, washabikia ligi ya gani labda?
Mimi ni Arsenal damu blood.
Wa player ambao namshabikia sana katika timu ya Arsenal ni player gani?
Katika timu ya Arsenal.
Ndio, unamshabikia nani?
Kusema ukweli, katika timu ya Arsenal ni timu yangu yenye naipenda sana and there are a lot of disappointments of late, but nimeona pia sasa hivi wanazidi kung'ang'ana, tunapanda katika jedwali na nampenda sana Jesus katika timu ya Arsenal. Sana Jesus katika timu ya Arsenal. He is the best player and
No serious boss. So that plenty money, mama.
yeah, I like how he plays. He's a good player, he's a ball maker.
Allah, Allah, Allah.
Yeah, good player, nampenda.
Okay, sawa sawa, asante. Alafu swali lingine nilikuwa nikuulize, muziki nao unapenda nani labda ama unapenda ngoma za wapi?
The music industry is very wide, so if you can be specific, kama ni muziki wa Kenya ama international music ama East Africa.
Ndio nilikuwa natamani kujua wapenda muziki wa East Africa, wapenda international, wapenda gengeton, wapenda bongo, wapenda ya kitu kama hiyo.
Okay. Mimi kwanza naweza kusema mimi ni mzalendo, mimi ni Mkenya na napenda sana muziki wa Kenya na muziki wa East Africa pia, na napenda muziki aina yote as long as kuna message katika hiyo nyimbo, as long as kuna kitu katika hiyo nyimbo kinafunza, ni amin. Na pia mimi ni mwanamuziki.
Sweetie, labda hilo ndio jina la kwako ama utakuwa unajiita nani?
Hiyo ni jina yangu ya biashara.
Unajiita nani sasa majina la kwako?
Majina matatu yangu yote.
I want to harvest you. You are corn, no? You are very ripe corn.
Kabisa.
Mimi naitwa Juda Salu mtoto wa Mutinda.
Oh, okay, sawa sawa kabisa. Basi tuko na wewe katika kipindi cha Gumzo Mtaani. Ningependa tu kuuliza tu baadhi ya maswali na naamini kwamba tutakuwa na wakati mzuri tu na wewe. Swali la kwanza ambalo ningependa kuuliza ni tulipokuwa watoto wadogo tulidanganywa sana na wazazi wetu.
Sijui ni jambo gani ambalo unahisi kupitia hili hapa wazazi walinidanganya kabisa. Sijui ni jambo gani ambalo unahisi kwamba ulidanganywa ulipokuwa mtoto mdogo?
Give me just one confirmation again.
Mzazi tu alikuwa ananiambia nitie bidii masomoni, nitakuwa pilot.
Don't ask me that stupid question.
Sijawahi kuona nikiendesha hiyo ndege.
Ngoja ngoja nikuulize Juda, hiyo ni uongo ama ni ukweli? Kama ungetia bidii labda ungekuwa pilot.
Alikuwa ananitia morali mzazi.
Oh, ilikuwa ni morali tu uweze kusoma zaidi, sio?
Mimi najua.
Okay, sawa sawa, asante. Swali la pili ambalo nilikuwa natamani kuuliza ni wewe ni shabiki wa mpira labda?
Mimi ni shabiki.
Ni shabiki. Unashabikia timu gani?
Manchester.
Manchester United. Kwa hivyo ni mtu wa EPL. Kule Manchester United labda unashabikia timu gani? PL. Kule Manchester United labda unashabikia timu gani? PL. Kule Manchester United labda unashabikia timu gani?
Si ni hiyo tu.
Anauliza mchezaji gani ambao unasema huyu ndo ananibamba zaidi?
Mimi nilikuwa nampenda Rooney.
Oh, Rooney ambaye kwa sasa alisha retire nadhani bila shaka. Okay, sawa sawa. Alafu swali la mwisho ambalo ningependa kuuliza, naona debe hapa kwa kweli linafanya kazi na nasikia kuna mziki hapa wa Kijaluo. Sijui labda wewe ni shabiki kweli ama ni ngoma tu umeweka?
Hiyo inaleta customer. Kwanza watu wa huku pwani wanapenda sana sana mambo ya Kijaluo hivi. Unasikia hata wanasemanga mambo na baba tu. Kwa hivyo nikiweka mimi huanga naona tu makastoma wengi hapa, hata Waganda tu huanga wanachangia sana.
Oh, ila okay, na wewe mwenyewe unapenda mziki?
Nyimbo kama hizo.
Oh, unapenda mziki wa wapi? International, local, East Africa ama unapenda ngoma za wapi?
International.
International.
Muziki zote mimi huanga napenda sana.
Msanii gani ambao unampenda zaidi katika hizo international?
Lucky Dube.
Lucky Dube, the late Lucky Dube. Kwa hivyo nazo mtaani.
Naam.
Na swali la kwanza kabisa ningependa kuuliza, tukiwa watoto wadogo tulidanganywa sana na wazazi wetu. Tulidanganywa uongo nyingi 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 nyingi, na nyingine zimeweza kutusaidia tukawa sawa sawa, na zingine zimekuwa. So sijui Bwana Omari, naona pikipiki yako imeandika Super Striker hapa nyuma.
Naam.
Super Striker, sijui nikuulize tu, yani ni uongo gani ambao unahisi ya kwamba ukiwa mtoto mdogo ulidanganywa kabisa
Uongo wenye nilidanganywa.
kabisa?
Unaniuliza kulingana na huo msemo wenye niliandika hapo nyuma ama
Ah, no, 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 no. Hapana, uongo tu.
uongo wowote ule?
Babu alikwambia, nyanya alikwambia, ama mtu mwingine, hizo zamani hizo.
Oh. Mimi uongo wenye nilidanganywa nakumbuka nikiwa shuleni, nikiwa high school. In fact nikiwa primary hadi high school kuna uongo mmoja wenye nilidanganywa sana. Sikuwa najua kwa sababu niliambiwa ukiwa uko shuleni usifuatilie mambo ya wasichana, lakini ukimaliza, at the moment umaliza form 4, wasichana watakuja wenyewe.
No.
Kusema kweli nilimaliza form 4 lakini hakuna msichana hata mmoja mwenye alinikujia.
Oh,
Whoever gave you this idea, it's not a good idea.
ulitazamia wataanza kufuata wenyewe, maana ushamalizana mambo ya masomo, lakini hujaona msichana wote ambaye anakuja kwako anakuambia Super Striker nakutaka ama vipi?
Naam, naam. Hakuna hata mmoja mwenye alinifuata.
Manake hapa ni mume nguvuzi. Hapa lazima uende utongoze, lazima uende uzungumze nao, bila hivyo hautapata chochote, sio?
Naam, naam.
Asante sana Bwana Omari kwa sababu ya uongo huu ambao uliweza kudanganywa, lakini nadhani ilikusaidia manake uliweza kusoma na ukamaliza vizuri, sio?
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Swali la pili ambalo ningependa kuuliza, kama vile nimeona hapo nyuma unajiita Super Striker, sijui kama wewe ni shabiki wa mpira labda?
Na mimi ni mcheza mpira na kiupande mwingine pia mimi ni shabiki wa mpira.
Washabikia ligi ya wapi?
Mi nashabikia timu za Uingereza, nashabikia Arsenali.
Arsenali.
Naam.
Mchezaji gani ambao unasema kwamba mchezaji huyu ndio ambaye ananitouch zaidi?
Mwenye wa Arsenali?
Hapo hapo.
Kusema kweli bado sijakagua sana vile.
Kisha le.
Lakini wote wananifurahisha kwa mchezo yao.
Okay, sawa. Na naamini kwamba tutakuwa na wakati mzuri sana. Kabisa. James, nilikuwa nataka nikuulize, ukiwa mtoto mdogo, watoto walidanganywa sana na wazazi wakiwa watoto wadogo. Sijui unahisi ni jambo gani ambalo ukitafakari leo unaona kwamba wazazi walikudanganya? Kuna jambo?
Wakati nilikuwa nataka kumfuata sana akienda sokoni, alikuwa ananiambia nikae hapo ataletea ndizi. Akija anakuja bila ndizi.
Wanakuja bila ndizi, lakini anaacha amekuahidi kwamba atakuletea ndizi, mwisho anakuja bila ndizi. Ni mama ama ni baba huyo?
Bila ndizi. Mama.
Mama.
Sawa sawa, asante sana. Swali la pili nilikuwa nataka nikuulize. Unapenda mpira?
Mpira napenda mpira sana.
Unashabikia ligi ya wapi?
Uingereza.
Uingereza. Timu gani?
Manchester United.
Manchester United.
Thank God, sir.
Yeah.
Mo ní pé kẹ́ ẹ bá mi cross check file kó tó di pé màá lọ time.
Oh, okay. Oh, naona hata kuna jezi kamili kabisa.
Yeah.
Ni player gani ambao unampenda sana katika hiyo timu ya Manchester United?
Napenda De Gea, David De Gea.
Oh, goalkeeper.
Sir.
Ma? Oh, me understand it.
Okay, sawa sawa, asante sana. Alafu swali la pili nilikuwa nikuulize, unapenda mziki?
Muziki napenda.
Unapenda mziki wa wapi?
Benga.
Benga.
Ile ya Kikamba.
Ile ya Kikamba ile. Ni mwimbaji gani ambao unamjua kutoka kule Ukambani ambao unampenda sana?
Alphonse Kioko.
Mo gbọ́ o, tèmi bàbá mi o.
Alphonse Kioko, yule marasta yule.
Maima.
Ndio, oh, Maima.
Maima.
Unampenda sana huyo. Nilikuwa nataka kukuuliza, tukiwa watoto wadogo tuliwahi kudanganywa sana na wazazi wetu. Watu wamedanganywa mambo mbalimbali na wazazi tukiwa watoto wadogo. Sijui labda katika tafakari yako ni jambo gani ambalo unahisi ya kwamba ukiwa mtoto mdogo ulidanganywa cha ukweli kabisa na wazazi wako?
Oh God of mercy. Oh God of you.
Nakumbuka kitu yenye tulidanganywa tukiwa wadogo, tulikuwa naambiwa maisha ni mazuri kabisa huku ukiwa kijana mkubwa ukioa utakuwa tu maisha ni starehe, lakini sasa hii nashangaa huko ni uongo mtupu. Sasa hii ni mashida tu yamejaa.
If you think you can graduate from this school without kissing my cock, you are dead wrong.
Maisha magumu sana bila shaka.
Maisha ni magumu, jua linawaka huko hata acha.
Okay, asante, asante sana. Kwa hivyo ukitafakari jambo hilo unahisi kwamba ulidanganywa kabisa. Swali la pili ambalo nilikuwa natamani nikapate tu kuuliza Hamisi. Bila shaka wewe ni shabiki wa mpira?
Kabisa.
Washabikia ligi ya wapi?
Nashabikia timu yangu ni timu ya Tsunami.
Allah, Allah, Allah.
Oh, Tsunami. Bila shaka ni local team ya hapa mtaani, sio?
Kabisa.
Oh.
Yeah.
Labda inapatikana katika kijiji gani katika Marungu Ward hii?
Itinyi.
Tulipokuwa watoto wadogo tulidanganywa sana na wazazi wetu, maybe kwa sababu ya kusababisha walitumotivate through hiyo mauongo, walitusababisha pia tuwe na tabia njema kwa sababu ya mauongo. Na nilikuwa nataka tu kuuliza tu swali hilo kwamba unahisi ni uongo gani ambao ukiwa mtoto mdogo ulidanganywa sana sana na wazazi wako zamani zile?
As you old reach, e be like say you don get fever o. Dream no be small.
Mimi wazazi wangu uongo huu walinidanganya, lakini uongo huu
Ulikusaidia. Sasa nataka tu uongo mmoja ama uongo mbili tu ambazo unazikumbuka, unasema yenyewe hapa hii hapa either babu, nyanya ama nani alinichocha.
Na nyanya kweli alikuwa mtu wa uongo, lakini uongo wake ulikuwa na ile mafundisho kuonyesha njia ya maisha.
Ndio nataka uongo mmoja tu ama uongo mbili tuweze kujikumbusha.
Alikuwa ananiambia usiende mahali fulani, ya? Lakini ukienda mahali fulani utumie akili.
Oh. Na imeweza kukusaidia.
Manake sisi ni kuje Maungu, naona kweli inanisaidia, manake kukaa na watu mzuri katika hiyo miaka nime
Sawa sawa, asante sana. Kwa hivyo namshukuru nyanya kimpango kwa sababu hizo mauongo ambazo aliweza kudanganya nazo zamani zile. Swali la pili ambalo nilikuwa nakuuliza Ben Kinyozi. Wewe bila shaka ni shabiki wa mpira. Sijui utakuwa unashabikia ligi ya wapi?
Kiingereza kama Arsenal.
Oh, uko EPL na unashabikia Arsenal. Player gani ambaye anakubamba sana sana katika timu ya Arsenal?
Player ambaye ananibamba sana saa hii ni goalkeeper wetu amesajiliwa juzi.
Ambaye anaitwa nani?
Bado jina sijampata. Lakini naona anafanya kazi nzuri.
Oh, anafanya kazi nzuri sana pale katika timu ya Arsenal. Swali la kwanza ambalo nilikuwa nikuulize bwana mdogo.
Unahisi ulipokuwa mtoto mdogo tulidanganywa sana kwa mambo mengi. Ni uongo gani ambao unahisi ya kwamba ulipokuwa mtoto mdogo katika swala hili ulidanganywa kabisa? Ni uongo gani ambao unahisi ya kwamba ulidanganywa kabisa?
Uongo kama aina gani yani? Hebu nielezee.
Ulipokuwa mtoto mdogo kuna mambo yalitukeep busy, kuna mambo tulidanganywa ili labda tusababishe tuko motivated, vitu kama hizo. Wewe ni uongo gani ambao unahisi ya kwamba hii hapa nilidanganywa kabisa?
Mimi niliambiwa nikiweka wembe na sindano kwa reli itaangusha bogi.
Kabisa.
Shut up.
Me.
Shut up, that's an insult.
Aha, si unaona mambo kama hayo bwana. Lakini ulikuja labda kulifanya practical labda?
Sikujaribu.
Lakini unaona tukienda tukiweka sindano na hizo wembe zitaangusha kweli bogibogi?
Siwezi jua, labda tujaribu.
Ah, okay, sawa sawa. Lakini nahisi ya kwamba ilikuwa ni uongo tu, maanake sidhani kama zinaweza zikaangusha. Sawa sawa. Swali la pili ambalo nilikuwa natamani nikapate kuuliza ni wapenda mpira?
Sana.
Washabikia ligi ya wapi?
Uingereza, Manchester United.
Wewe ni mtu wa wale the Red Devils.
Yeah.
Labda ni player gani ambaye akiwa pale katikati ya uwanja unahisi ya kwamba mambo goli kabisa?
Pogba.
Paul Pogba, jezi nambari 6 mgongoni, ndio maana kubamba zaidi, sio?
Ndio.
Okay, sawa sawa. Mpande wa sanaa, labda mpande wa muziki, unashabikia ngoma za wapi?
Mimi nashabikia ngoma za bongo.
Bongo kule kwa Mama Suluhu.
Kwa Mama Suluhu.
Unamshabikia msanii gani labda zaidi?
Mimi namshabikia Diamond.
Oh, Diamond.
Yeah.
Simba bila shaka.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Asante sana. Ulisema unaitwa nani vile?
Kwa majina anaitwa George Kadeli.
Okay, George. George, labda okay, nisema kwamba nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru kwa kuwa umetujibu vile ambavyo tulikuwa tunakusudia, na tutakutana kwa YouTube channel yangu Promise Entertainment. Tukutane pale na mambo yatakuwa ni mazito zaidi. Asante sana, endelea na shughuli zako. Basi kwa wapenzi wasikilizaji na pia watazamaji, naweza kushukuru sana kwa kipindi cha leo ambacho tumeweza kufanya gumzo mtaani. Tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho, katika maeneo ambayo yatakuwa ni ya Manyatta. Na kwa nyote wale ambao mmeweza kushiriki, nadhani mmeweza kusikia jinsi ambavyo tumekuwa na story nyingi, tumeweza kukutana na gumzo za kuweza tukana kufurahisha katika mtaa wetu, na tunashukuru sana kwa wote wale ambao wameweza kujumuika pamoja na sisi. Basi tuweze kukutana katika kipindi hicho kingine, na usisahau kuweza kukutana na mimi katika YouTube channel yangu, Promise Entertainment. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kucomment na mambo mengine yote. Support yenu wa jamaa, na naamini kwamba tutaweza kusababisha industry iweze kwenda katika kiwango kingine. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi, tuweze kukutana katika kipindi hicho kingine, na Mungu atakuwa anatubariki sana. Asanteni sana, na tuweze kukutana katika kipindi hicho.